Kama we bado huna watoto au bado hujafanikiwa kuingia kwenye mahusiano ya aina yoyote au huna mtoto, please be careful, usizae ovyo. Protect your sperm, usizae ovyo. Make sure you know what you are doing. Kunaweza ukawa na presha ya kila aina ndani ya mwili wako, ila usijitoe fahamu mwanangu. It's very important kwa mtoto wako. Watu wanaweza kukupeleka kaburini kwa mtoto wako, kwa mtoto wako, the whole future of yours inaweza ikaharibiwa. You may live very sad life. Wengi sisi tumetoka kwenye familia ambazo wazee wamezaa watoto sehemu nyingine. Wewe unaweza ukaelewa, most of our fathers are not happy men. Most of them, they are not happy men. Why? Because vile vitu vinawala ndani. Hata kama utazuga utasema hivi, ah, mimi nimeachana naye mama yake ovyo. No! Hujazaa, epuka hata haya mambo ya masturbation. Let it go, man, because your wealth is in your loins. Biblia inasema Mungu anavichunguza viuno. What are you carrying in there? Kufyatua fyatua kila mahali mzee, you are weakening yourself. Our sperms are not just biological thing, they are also spiritual thing. Kama inaweza kumzalisha mtoto, manake this is the thing that is used in creation. Mungu anatumia hii, yanaonekana ni majimaji tu, lakini they are very spiritual.
Leo nimekuja kutoa ofa. Nimekuwa napata DMs nyingi sana za waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanatamani kufanya video, lakini kwa bahati mbaya wanashindwa kuafford bei zetu. So nikaona kwa kuwa watu ni wengi na wanatamani kufanyiwa video, so nimeona nitoe hii ofa, na hii ofa itadumu kwa muda wa miezi 2. Tutakuwa tunafanya video kwa 500,000 tu. Mwimbaji yoyote ambaye unatamani kufanyiwa video, 500,000 yako tu itakuwezesha kupata video nzuri, video kali ambayo itapokelewa na media yoyote ile, yani popote utaipeleka na wataipokea. So ukiwa na 500,000 tunafanya video.